Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Shirika la Afya Duniani limesema kuwa ni mataifa 14 pekee ya Afrika yamefikia lengo la kuchanja asilimia 10 ya raia wao dhidi ya COVID-19. Hii ni kwa sababu ya mpango wa COVAX unaolenga kusaidia nchi maskini kupata chanjo haujafanikiwa kufanya hivyo baada ya nchi tajiri kununua chanjo zote. Kati ya nchi hizo 14 ni Ushelisheli, Mauritius pamoja na Morocco ambazo zimefanikiwa kufikia lengo la kimataifa la chanjo dhidi ya COVID-19 kufikia hivi sasa. Asilimia 14 ya raia wa nchi hizo tatu wamepata chanjo kamili ya korona. Nchi nyingine zilizofikia lengo la kimataifa la chanjo hiyo ni pamoja na Tunisia, Eswatini, Cape Verde, Botswana, Komoro, Zimbabwe, Equatorial Guinea, Afrika Kusini, Mauritania, Lesotho pamoja na Rwanda. Mpango wa chanjo wa COVAX ulitarajiwa kuwasilisha dozi milioni 274 za chanjo kwa nchi za Afrika kufikia mwisho wa mwezi Septemba, lakini imefanikiwa kuwasilisha dozi zaidi ya milioni 5. Karibu watu 116 wameaminiwa kufariki katika mapigano kati ya magenge hasimu katika gereza la Equador. Maafisa wanasema kunaifanya kuwa ghasia mbaya zaidi katika magereza katika historia ya nchi hiyo. Wafungwa wasiopungua watano walikatwa vichwa katika mapigano hayo usiku wa Jumanne katika gereza la mji wa Guayaquil, huku wengine wakiuawa kwa kupigwa. Kamanda wa polisi Fausto Buenano anasema wafungwa pia walirusha guruneti. Iliwachukua maafisa 400 kudhibiti ghasia katika gereza hilo ambalo linawazuilia wafungwa wanaohusishwa na magenge ya kimataifa ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Vyombo vya habari vya nchini humo vinaripoti kuwa uasi huo uliamuriwa na magenge ya Mexico ya dawa za kulevya ambayo sasa yanafanya kazi katika taifa la Equador. Mkurugenzi wa huduma za magereza ya Equador, Bolivar Garzon, amekiambia kituo kimoja cha redio kuwa hali ni mbaya. Amesema kuwa polisi walichukua udhibiti katika majira saa 4 za huko Equador, lakini usiku wa kuamkia jana kulikuwa na ufyatulianaji mwingine wa risasi, vitu vingine vyenye milipuko, na asubuhi hali imedhibitiwa na kwamba wameingia katika vyumba vilivyokuwa na mapigano na kukusanya miili zaidi. Serikali ya Kenya imetangaza msako dhidi ya raia wa kigeni walio katika taifa hilo kiharamu. Hii ni baada ya hofu kuzuka juu ya ongezeko la makundi ya raia wa kigeni, wengi wao kutoka bara la Asia, ambao wameonekana katika maeneo ya makazi katika jiji la Nairobi. Takwimu iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani inaonyesha kuwa zaidi ya raia wa kigeni 20,000 wameingia katika taifa hilo la Kenya kuanzia mwezi Juni. Karibu 8,000 kati yao wameondoka. Katibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Kenya, Karanja Kibicho, amesema wageni hao wako njiani kuelekea Saudi Arabia kwa kazi. Saudi Arabia inajumuishwa katika nchi kadhaa za Asia katika orodha nyekundu ambayo ilibuniwa kuzuia kusambazwa kwa virusi vya korona. Bwana Kibicho hata hivyo amesema Kenya inakabiliwa na tishio la kuenea zaidi kwa virusi hivyo vya COVID-19 na sasa inataka kudhibiti idadi ya watu wanaopita nchini humo. Raia hao wa kigeni wanaishi Nairobi na jimbo jirani la Machakos. Zaidi ya watu milioni 7 katika maeneo matatu nchini Ethiopia wameshiriki katika uchaguzi ambao ulikuwa umecheleweshwa. Uchaguzi katika eneo la Somali, maeneo ya kusini na Harari uliahirishwa katika mwezi wa Juni baada ya madai ya ukiukwaji wa sheria za haki za uchaguzi na mwingiliano wa serikali kukumba mchakato huo. Kama ilivyobashiriwa, chama tawala cha Prosperity kimeshinda uchaguzi huo kwa kishindo. Ni wagombea wachache wa upinzani walishinda katika uchaguzi wa ubunge na kumpatia nafasi ya kuongoza kwa muhula miaka 5 Waziri Mkuu Abiy Ahmed ambaye atabuni serikali mpya mapema mwezi Oktoba. Wakati huo huo, makabila matano kusini magharibi mwa Ethiopia yatapiga kura ya maoni kuunda jimbo la 11 nchini Ethiopia. Ikiwa watafaulu, itakuwa ni jimbo jipya la pili kuundwa tangu Bwana Abiy Ahmed aingie madarakani. Serikali ya Nigeria imeidhinisha likizo ya uzazi ya wiki 2 kwa watumishi wa umma wa kiume. Hii inaashiria mabadiliko makubwa katika sheria za utumishi wa umma nchini Nigeria na inakuja mara baada ya miaka kadhaa ya mijadala iliyozungumzia swala hilo. Mkuu wa utumishi wa umma wa Nigeria, Folasade Yemi Esan, Amesema kuwa likizo ya siku 14 ya uzazi itawezesha baba na watoto wao wachanga kushikamana kwa karibu. Anasema likizo hiyo watapewa wanaume ambao wenzi wao wamejifungua na wale ambao wameasili mtoto aliye chini ya miezi 4. Kabla ya sera hiyo ni wanawake tu walikuwa na haki ya likizo ya uzazi. Kuanzishwa kwa likizo ya uzazi kwa wanaume nchini Nigeria kunakuja wakati wanaharakati wanaendelea kushinikiza akina baba kuhusika zaidi katika utunzaji wa watoto na kusaidia akina mama. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amempongeza mgombea wa ukansela wa chama cha Social Democratic SPD Olaf Scholz kwa kushinda uchaguzi uliofanyika siku ya Jumapili. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya Merkel imeeleza kuwa kansela huyo anaondoka madarakani amewasiliana binafsi na Scholz, waziri wake wa fedha, siku ya Jumatatu. Ofisi hiyo pia imesema Merkel na mawaziri wataendelea na majukumu yao hadi serikali mpya ya shirikisho itakapoundwa na kuchukua rasmi madaraka. Majukumu hayo ni pamoja na kufanya ziara za nje na kuhudhuria mikutano ya viongozi wa serikali na nchi nyingine. Aidha, shirika la habari la Ufaransa AFP limeripoti kuwa kiongozi wa CDU Armin Laschet, ambaye ndiye mpinzani mkuu wa Olaf Scholz katika kinyang'anyiro cha ukansela, pia amempongeza kiongozi huyo wa SPD. Wadau mbalimbali nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati wameshindwa kuafikiana kuhusu kushirikishwa kwa makundi ya waasi katika mazungumzo ambayo yanaendelea. Siku mbili za mazungumzo kati ya wawakilishi wa vyama vya siasa, mashirika ya kiraia na wawakilishi wa dini mbalimbali nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati yaliyoandaliwa na jumuiya ya Saint Egidio yamemalizika siku ya Jumatano wiki hii. Mijadala hiyo ililenga kuandaliwa kwa mazungumzo yatakayojumuisha wadau mbalimbali nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati yaliyoahidiwa, mazungumzo ambayo Rais Faustin Archange alikuwa ameahidi. Kwa saa za mazungumzo hayo yanaandaliwa na zaidi ya yote kuhusu swala lenye utata mkubwa kuhusiana na ushiriki wa makundi yenye silaha katika mazungumzo. Wadau mbalimbali wamegawanyika kuhusiana na kuahirishwa kwa kushirikishwa kwa makundi hayo ya waasi katika mazungumzo hayo. Kulikuwa na mijadala mikali na mabishano makali hadi majira jioni. Hakuna makubaliano yaliyofikiwa na wadau walioshiriki mazungumzo hayo, lakini jumuiya ya Saint Egidio kwa niaba ya washiriki ilitoa taarifa tu ya kawaida kuhusiana na mazungumzo hayo. Na wanawake 6 wa Afghanistan wamejaribu kwa muda mfupi Alhamisi hii kuandamana huko Kabul kudai haki yao ya elimu kabla ya kuzuiwa kwa nguvu na Taliban ambao walifyatua risasi hewani. Karibu saa 2 asubuhi saa za Afghanistan, wasichana watatu waliovalia hijabu na barakoa walibeba mabango yaliyoandikwa kwa Kiingereza, elimu isiingizwe katika siasa. Wameandamana mbele ya shule ya upili ya wasichana ya Rabia Balkhi mashariki mwa mji mkuu wa Afghanistan. Mabango hayo yanasomeka kuwa msivunje kalamu zetu, msichome vitabu vyetu, msifunge shule zetu, maneno ambayo yameandikwa katika mabango yaliyokuwa yamebebwa na waandamanaji hao. Mara tu walipoungana na waandamanaji wengine watatu, mmoja wao akiwa amebeba bango ambalo lilikuwa limeandikwa elimu ni kitambulisho cha mwanadamu, wapiganaji kadhaa wa Taliban waliwasili na kuanza kuwarejesha nyuma waandamanaji hao kuelekea mlango wa kuingilia na kutoka shuleni hapo. Mmoja wao alijieleza kwa waandishi wa habari wa kigeni na kujaribu kuwazuia wasifanye kazi yao. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.